Naitwa Suzana Elias, natokea Chanika Magenge.
Ndio.
Nilikuwa naishi na bibi yangu toka nikiwa mdogo. Bibi yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Alikuwa mganga.
Ndio. Alipokuwa mganga wa kienyeji alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo akadai kwamba yani hata atakaposhindwa hiyo kazi mimi ndo anilisishe.
Okay.
Kwa hiyo kafikia sehemu kweli pia akanilisisha kama nikabidhi vitu vyake vyote vya kiganga.
Akakupa uganga.
Ndio, hadi vitu vyake vyote vya kiganga. Basi mimi nilikuwa napenda kuimba kwaya, lakini bibi yangu alikuwa anataka niwe mganga.
Wewe unapenda kuimba kwaya, bibi anataka uwe mganga.
Bibi anataka niwe mganga na ameshanipa vitu vyake. Basi nilikuwa nasikiliza kwaya katika simu yangu, siku moja nikasikia redio ya hapa. Nikaja katika madhabahu hii. Nilipokuja hapa nikachukua mafuta na maji nikaenda kutumia, nikawa natumia, nikawa nakataa roho ya uganga. Nikawa nakataa roho ya uganga mpaka nikarudisha vitu vyote vya uganga mahali hapa.
Ukavirudisha, ukavileta hapa.
Ndiyo, nikavirudisha, nilileta hapa hapa.
Ulileta hapa.
Nikarudi nyumbani na mafuta yangu na maji nikaendelea kutumia. Nikaanza kukataa roho ya uganga kwa bibi yangu, bibi yangu asije akafa akiwa katika uganga. Nikawa naomba ibada ile ya saa 3 usiku na mwaga maji kila siku.
Ukawa unakatana kwa bibi yako ili asife na uganga.
Ndiyo, bibi yangu aondoka kabisa kwenye roho ya uganga.
Ndio.
Nikawa naendelea na ibada ya usiku hiyo ya saa 3 na hiyo ya saa 8 usiku, naomba sikati tamaa. Siku moja nilimsalimia bibi yangu na ananiambia mimi nimeokoka.
Akasema nimeokoka.
Nimeokoka, yani nilifurahi sana mtume.
Pigia Yesu makofi.
Nilifurahi sana, akaniambia ameokoka na jina amebadilisha anaitwa Esther mpaka sasa hivi. Basi mtume, mimi nashukuru sana madhabahu hii imenitendea mambo mengi. Shuhuda ya pili, mimi nilikuwa nakataliwa, roho ya kukataliwa ukweni. Nilikuwa sikubaliki ukweni kwangu. Lakini nikaendelea kusali hivyo hivyo, nikawa kuja katika ibada ya Jumatatu na Jumanne kwenye maombi.
Nini kimetokea?
Nimefanikiwa na ukweli nimekubalika na hapa nimepata kibali, nasubiria ndoa.
Umepata kibali. Pigia Yesu makofi.